Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Taarifa iliyotufikia muda mfupi kutoka katika ofisi ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, na taarifa hii imetolewa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Juni 2021 amefanya mabadiliko madogo kwa wakuu wa mikoa na kuwateua viongozi wengine kama ifuatavyo. Mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhimbi amehamia mkoa wa Mwanza, na ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Tarehe ya uapisho wa viongozi wapya itatangazwa baadaye. Imetolewa na Jafari Aniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam, Juni 11, 2021. Kama unavyofahamu, kuna mengi ambayo yalitokea kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa ni Chalamila, ambaye baada ya kutenguliwa teuzi hizi tumejaribu kufuatilia yale matukio ambayo yalileta utata na huenda ndiyo yamepelekea Mheshimiwa Rais kuweza kutengua uteuzi wake. Kama unavyofahamu, siku mbili ya nyuma tu alitoa tamko la wananchi kufika na mabango kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pindi atapofanya ziara katika mkoa wa Mwanza, na alihamasisha wananchi hao waende na mabango ya aina yoyote hata kama ni mabango ya matusi. Lakini pia alihamasisha unywaji wa pombe baada ya kutoka katika jiji la Mwanza. Pia mambo yake ya vituko, usemaji mwingi yaliendelea katika jiji la Mwanza. Ndipo Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wake. Tunajaribu kuchambua baadhi tu ya kauli ambazo amezitoa hivi karibuni, labda ndio huenda zimechangia kutenguliwa kwa uteuzi wake. Jaribu kufuatilia. Basi hizi ni moja ya kauli ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye utenguzi wake umetenguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Theophil Mbunda.
Kwa nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa wingi wetu, tuweze pia kumpokea Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutunza amani ya mkoa wetu, na pengine wale wote wanaomiliki vyombo vya usafiri, mahoteli waweze pia kutumia fursa hii muhimu sana kibiashara. Mheshimiwa Rais anapofika katika mkoa wetu anakuja na wadau mbalimbali ambao watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji kusafiri, watahitaji vile vile huduma za ulinzi wa mali zao na uhai wao. Na ndio maana tuko na RPC wetu wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba watu wote watakaokuwa hapa basi wanapata huduma hizo kwa utimamu mkubwa sana. Lakini vile vile nitoe rai kwa wananchi wa ukanda na mkoa wa Mwanza kwa upana wake kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuseme kwamba hii ndio ziara yake muhimu na kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza ambayo anaifanya tangu ameingia madarakani kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo wananchi wote wajitokeze sana kwamba uwepo wetu sisi wananchi ndio faraja kubwa kwake Mheshimiwa Rais, na miradi hii mikubwa ya matrilioni ya fedha ingeweza kutekelezwa maeneo mengine, lakini hata baada ya kifo cha Mheshimiwa aliyekuwa rais ndugu yetu Magufuli, yeye ameona ni muhimu sana kwanza kuanzia ziara ukanda huu, lakini pia kuendelea kuidhinisha fedha nyingi ili Watanzania wa ukanda huu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa upana wake waendelee kufaidika kwa miradi mikubwa ambayo ilikwishaanza kutekelezwa na mingine ambayo yeye ataianzisha zaidi, lakini hata fedha anaendelea kutoa katika miradi hii. Kwa hiyo nitumie rai hii kwenu waandishi wa habari kupeleka salamu kwa Watanzania wote, kuonesha umuhimu wa ziara hii ili dunia na ulimwengu wote wapate kufahamu kwamba Tanzania kuna miradi mikubwa inayotekelezwa mkoani Mwanza, na mtekelezaji mkubwa namba moja katika nchi hii ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6. Lakini zaidi pia tarehe 15 atakuwa na mkutano mkubwa na vijana wa mkoa wa Mwanza, vijana kwa maana ya mchanganyiko, vijana wa kiume na vijana wa kike, Kuja kuzungumzia fursa mbalimbali zinazohusu vijana, ajira, fursa za biashara na fursa nyinginezo zikiwemo fursa za kilimo, mikopo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo eneo ambalo atatumia kuzungumzia, ndugu waandishi wa habari, tutaelezana vizuri kuanzia kesho baada ya timu maalum kujiridhisha kuhusu maeneo ambayo serikali yetu ya mkoa imependekeza kwamba Mheshimiwa Rais atakapofika basi atumie maeneo hayo kuzungumza na vijana wa mkoa wetu wa Mwanza. Na baada ya tarehe hiyo sasa, tarehe 15 atakuwa na shughuli binafsi na kisha kurudi Dodoma kuendelea na shughuli zingine za kiserikali.
Na nitoe rai, wala wasubiri Mheshimiwa Rais kuja kwake ndipo waweze kuonyesha mabango yao. Mpaka leo tuko maofisini, lakini watuletee malalamiko hayo hata kama yanahusu kiongozi wetu wa serikali.
BMG pamoja daima.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana tena ili niendelee kufafanua kuhusu kusudio la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuja tarehe 13 mwezi wa 6 2021 mkoani kwetu Mwanza na kufanya ziara ya muda wa siku tatu. Ziara hiyo kama nilivyokushasema awali itakuwa ni ziara ambayo itakuwa ni ya kuzindua, kutembelea na kuweka mawe ya misingi katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ambayo miradi hii ina tija kubwa kiuchumi katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na hata kuunganisha baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Moja ya mradi ambao Mheshimiwa Rais atauzindua ni kiwanda kikubwa cha uchenjuaji wa madini dhahabu ambacho kimejengwa kwa si chini ya bilioni 10.4, na hiki ni kiwanda ambacho ni cha watu binafsi kwa kusaidiana kiteknolojia pamoja na skills na watu wa STAMICO. Kiwanda hiki kitaongeza sana thamani ya dhahabu na madini mengine kabla hatujayapeleka kwenda kuuzwa nje ya nchi yetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais atafanya kazi ya kuzindua jengo la BOT kanda ya Ziwa, jengo ambalo limejengwa kwa fedha nyingi sana. Sambamba na hilo Mheshimiwa Rais, hiyo ni tarehe 13. Sambamba na hilo Mheshimiwa Rais tarehe 14 ataanza kutembelea daraja la Kigongo Busisi. Mtakumbuka awali ratiba hii ilikuwa tofauti. Sasa ratiba hii ya tarehe 14 Mheshimiwa Rais ameridhia kuanza nayo kwa kutembelea daraja la Kigongo Busisi, daraja ambalo litakuwa na urefu wa si chini ya kilomita 3, na pia ni daraja ambalo litaunganishwa na barabara itakayojengwa kwa kilomita 1.6 upande wa Kigongo na upande wa Busisi kwa kilomita 1.1 pamoja na mita 500 kwa upande mwingine. Ni daraja ambalo litajengwa kwa si chini ya bilioni 699.2 na ni daraja ambalo litakuwa lina ukubwa sana unapolinganisha na madaraja mengine katika Afrika kwa ujumla. Sambamba na hilo, ataelekea kuzindua mradi wa maji, mradi wa maji Misungwi ambao umejengwa kwa si chini ya bilioni 13.7, na ni mradi ambao utakuwa na matenki matatu. Tenki la kwanza lina ujazo wa lita 600,000 na tenki la pili lina ujazo wa lita 300,000 na tenki la tatu lina ujazo wa lita 225,000. Ni mradi ambao kutoka kwenye chanzo cha maji ni kilomita 15 mpaka pale maji ambapo matenki, kilomita 13 mpaka maeneo ambapo matenki yapo. Kwa ni mradi ambao utanufaisha watu zaidi ya 60,000 katika mji wa Misungwi na hata baadhi ya miji mingine inayokaribiana nayo. Na baada ya kutoka hapo, ndugu zangu wanahabari, tarehe hiyo hiyo 14 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ataweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa sana wa kihistoria, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa loti ya 5, yaani kutoka Mwanza kwenda Isaka, kilomita nyingi kwa si chini ya trilioni 3.067, na mpaka muda huu tunapozungumza amekushaidhinisha bilioni 372 kuanza kumlipa mkandarasi atakayeanza ujenzi wa reli hiyo. Mkutano mkubwa sana tunaotarajia
Utakuwa eneo la Fera, eneo la Fera ambapo wananchi wote wa Misungwi, wa Kwimba, wa Nyamagana, wa Ilemela, wa Ukerewe, wa Sengerema, wa Buchosa wataungana hapo ili kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais pamoja na kupokea mradi huu mkubwa wa kihistoria ambao haujawahi kuwepo katika ukanda wetu huu. Mtakumbuka hii ni loti ya tano, lakini loti ya kwanza ilianza Dar es Salaam kuelekea Dodoma, kuelekea Morogoro. Loti ya pili ni kutoka Morogoro kuelekea Makutopora. Loti ya tatu ni kutoka Makutopora kuelekea Tabora. Loti ya nne ni kutoka Tabora kuelekea Isaka, na loti ya tano ni kutoka Isaka kuelekea Mwanza. Sasa hii ndio loti ya tano ambayo tunaanza weka jiwe la msingi hapa Mwanza kuelekea Isaka, kuanza ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itakuwa ni chachu kubwa ya kiuchumi katika ukanda wote wa ukanda wa Ziwa ama mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla wake. Na baada ya hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 15 ataweka pia historia kubwa sana katika mkoa wetu wa Mwanza kwa kuanza na kuzungumza na vijana wa Mwanza. Vijana wanaohitajika hapa ni vijana wa CCM, vijana wa Chadema, vijana wa Kafu, vijana wa TLP, vijana wote, vijana wa vyuo vikuu, vijana wa jasiriamali, vijana wanaofanya kazi katika sekta za usafirishaji, vijana waandishi wa habari na vijana wengine wote. Lengo kubwa anachotaka kuja kuzungumza na vijana, anathamini mchango mkubwa wa vijana katika maendeleo ya taifa letu. Anaamini kwamba vijana ndio nguvu ya leo na vijana ndio nguvu ya kesho na vijana ndio warithi wakubwa wa mikoba ya kiuongozi katika nchi, na kwamba baada ya kuzungumza nao tunaona kabisa kwamba vijana watapata ari kubwa ya kuweza kufanya kazi za kiushujaa katika taifa letu. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atafanya shughuli zingine binafsi na kisha kuelekea Dodoma ambapo atakwenda kuendelea na shughuli zingine za kikazi. Narudia tena ndugu zangu waandishi wa habari, wananchi wajitokeze kutoka airport kumpokea Mheshimiwa Rais. Nikisema kumpokea Mheshimiwa Rais, nilisema kwamba wananchi wajitokeze na mabango. In fact, Mheshimiwa Rais alichokizungumzia yalikuwa ni mabango yote ambayo yanaweza kuwa yana nia njema. Inawezekana kabisa kwamba kuna jambo mwananchi kaonewa, hata mkuu wa mkoa anaweza kawa hajui, lakini anadhani kwamba mwananchi amejipenyeza kote, ameshindwa kupata nafasi. Mimi nasema kwamba wananchi wote wakaribie kuanzia leo, waje waeleze shida zao, na hata siku hiyo atakapokuja Mheshimiwa Rais, sisi tutakuwa front, tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunamsikiza mwananchi kutatua shida zake. Lakini wapo wananchi, kwa sababu tu Mheshimiwa Rais anasema atakapoliona bango lolote basi mtu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, nani atafukuzwa kazi. Wapo wananchi ambao wakati mwingine anaweza kaandika bango lolote, na nilisema wapo ambao pia mahali pengine huwa wanaweza kaandika hata matusi tu, kwamba atakaponyang'anywa bango hilo lenye matusi ili sisi tuweze kufukuzwa kazi. Mimi nimesisitiza kwamba kama anadhani ana nia njema kuhusu bango lake, sisi viongozi tutawasikiliza wananchi wetu kwa kadiri watakapokuwa wameleta malalamiko yao. Na nitoe rai, wala wasubiri Mheshimiwa Rais kuja kwake ndipo waweze kuonyesha mabango yao. Mpaka leo tuko maofisini, lakini watuletee malalamiko hayo, hata kama yanahusu kiongozi wetu wa serikali aliyekula rushwa, aliyeiba pesa ya umma, aliyebadhiri mradi wa serikali, aliyefanya jambo lolote. Mimi nawathibitishia ndugu zangu wana Mwanza, hatutamfuga kiongozi wa aina yote, awe ni kiongozi wa serikali, awe ni kiongozi ambaye sio wa serikali, ameiba pesa ya umma, amebadhiri miradi ya serikali, miradi ya serikali haina taswira sahihi, ili kumwaibisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakula naye sahani moja mpaka mwisho, ili kazi inayopaswa kuendelea katika utumishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan iweze kuzaa matunda kwa Watanzania na kwa wananchi wa Mwanza kwa upana wake. Karibuni tarehe 13 tujitokeze kumpokea rais. Karibuni tarehe 14 tujitokeze kumpokea Mheshimiwa Rais. Karibuni tarehe 15 tuungane na Mheshimiwa Rais anapohitimisha ziara. Wananchi wa Mwanza, kwa pamoja tunaweza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.